Mimi nafahamu kwenye hili zoezi mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo, tunao viongozi wengi wa serikali waliowapa mimba wakina mama na wakawatelekeza, wako wengi na mtawashuhudia. Lakini nafahamu tunao viongozi wa vyama vingi, vyama vyetu vya siasa, wako waliowapa mimba. Nafahamu wako baadhi wengine wa wabunge waliowapa mimba. Nafahamu wako viongozi wa dini waliowapa mimba watu wakawatelekeza. Nafahamu zoezi hili sio zoezi rahisi sana. Ninahitaji watu waadilifu na wenye hofu ya Mungu kumsaidia huyu malaika wa Mungu aliyekuja hapa duniani, si kwa kutaka yeye mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu aliruhusu kwa wakati wake akapatikana. Kwa hiyo nyinyi lazima msimame kwenye upande wa haki. Sikiliza kesi kama kesi yako, pata maumivu kama ambayo anayapata yule mama. Nina uhakika tutaweza kutatua mambo mengi sana. Ninachotamani mimi ifike hatua mwanamume kumpa mimba mwanamke bila kuwa na mpangilio mzuri wa namna gani atamtunza mtoto, aogope kama anavyoogopa nini? Kubaka. Maana yake pia tutaenda mbele zaidi kutokana na hili zoezi, tutaangalia mapungufu yetu ya sheria ni yapi, tutapeleka hata kama ni hoja binafsi ya kufanya mabadiliko ya sheria ili swala la watu kuwapa mimba watu na kuwatelekeza iwe ni historia ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wako watoto wa kike waliopewa mimba wakafukuzwa kwenye zile familia, na hawa waliofukuzwa hawana kazi yoyote ile. Na nyinyi mnafahamu ukishapata mtoto jamani, sio rahisi kupata kazi. Una kipindi hapo cha kusota kama sio miaka miwili mitatu, na ili mtoto mlee vizuri pia mtoto anahitaji maziwa ya mama, sio haya maziwa tu haya yaliyochanganywa na makemiko kemiko haya. Ndio maana watu wengine wanakujikuta wanaugua magonjwa sio stahili. Na mimi nataka sana mliangalie hilo. Wale waliopewa mimba na mabosi zao, kuanzia aliyempa mimba hausigelo mpaka aliyempa mimba secretary, lazima mtazamo wake uwe tofauti na waliokutana baa. Hawa waliokutana baa walikuwa na starehe zao, lakini huyu katumia nafasi yake, katumia cheo chake, alafu matokeo yake maanake secretary anafukuzwa kazi, alafu anabeba mimba hiyo, anahangaika na mtoto, alafu mimi naendelea kukula maisha. Hiyo haiwezekani. Mwezi wa 4 ni mwezi wa kurejesha haki za watoto zilizopotea kwa muda mrefu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni mwezi wa kurejesha matumaini mapya ya kina mama walioteseka peke yao kuwalea watoto wakati baba zao wapo. Tendo la kuzaa ni tendo la kibaraka, ni tendo ambalo kwa kweli kila mmoja angetamani kuwa na watoto wengi kadiri iwezekanavyo. Haliwezi kubadilika kuwa laana, haiwezi kubadilika kuwa uzazi ni mzigo. Hapana, hapana. Sasa sisi lazima tuwe mstari wa mbele wa kuwapigania hawa kina mama. Najua wako watakaobishabisha, watakaobisha wote tunakwenda kuwapima, na tukishakupima tukabaini ya kwamba kweli wewe ni muhusika, utaona changamoto utakazozipata, kwa sababu huwezi kutusumbua mpaka tukaenda kwa mkemia mkuu kwenda kupima, alafu kumbe jibu unafanya nini? Jibu unalifahamu.